So they came up with a solution ya kwamba anaweza mbebea mtoto.
Wait.
Yes.
Melki.
Yes.
Ombare Njoroge.
Yes, Tano.
Close friends.
Yes.
Wameenda wameketi chini. Akamwambia nibebe mtoto.
Kabisa.
For the sake of ya kuficha shame.
Yes.
Aha.
Victor hapa nakwambia ndani ya Pasta Show, Pasta Show, PASTA, au sio? Sijui kama huja subscribe, sijui unangoja nini. Hii ndio number one online channel ambapo you learn, you love, kama hujaenda shule hapo utajifunza mambo mingi, utacheka na utafurahia tu interviews tu nini. Yaani ndio the number one show, Pasta Show. Subscribe alafu usikose kuweka kufinya kale ka notification pele. Finya, finya, finya. Kama hukuwahi kuwa timekeeper shule, hapo hii ndio chance ya kufinya kakengele yako. Pasta Show, au sio? Asante sana, ni Victor.
Hello guys, welcome to Pasta Show. Of course, we are the number one online show East and Central Africa. Guys, we are continuing with this difficult story, which is taking twist day in, day out. Remember, Katesa is too rough. You saw what happened the other day. Everything right now is like it is taking twist day in, day out. So, guys, I know even you have been wondering, do Steve have a brother or a relative? 'Cause hatujaona yote kwa set. Waambie kumbuka, mkifika hapo kwa Pasta Show, viti za kwanza ni zenu, za katikati ni zenu, na of course nyinyi bado ndo backbenchers. Feel at home, eh? Guys, have you yet followed me on Instagram? Go follow me at Stano_PastaShow. Of course, like my photos and my videos, eh? And of course, drop a comment to me. I will reply it I myself. You can get even to my inbox. Tell me, what do you think about this whole saga? Things are becoming worse day in, day out. With me, I have Melki Obare Njoroge. I know you are wondering, Melki Ombare Njoroge. Let's hear his story. So, Melki, welcome on Pasta Show Hot Seat.
Thank you, thank you.
So, how is you?
I'm very good, Stano.
Melki, first I want to thank you for coming to Nairobi very fast. I called Melki yesterday akiwa Kisii, and he had to move with a very terrific speed to the Pasta Show Hot Seat. Come and tell his story. Melki, first I want to ask you this question.
Yes.
Eh?
Yes, ask me.
Where do you live?
I live in Kisii.
In Kisii.
Yes.
Wewe na Steve, mnahusianaje wewe na Steve?
Steve is my brother.
Is your brother?
Yeah.
Okay, how?
Not a brother-in-law. No.
Aje?
Is ni real brother yangu.
Ni real brother yako?
Blood, blood.
The same blood, eh?
Yes, blood.
Lakini Melki, wewe unaishi Kisii aje na Steve anaishi?
Yes. First, mimi na Steve, we are brother from same father but different mothers.
Oh.
Yes.
So wewe na Steve mko na same father but mko na different mothers.
Yes.
Okay, like aje sasa unajua sikuelewi.
Unajua my mother
And na mnafanana na Steve sana.
Sana.
Kila pahali naangalia naona mnafanana na Steve.
Watu fanana lakini Steve is my real brother.
Is a real brother.
Yes.
Okay, like sasa sielewi.
Ilikuja hivi sasa.
And how comes mnakaa mnaenda almost kufanana like mko twins? Ama umechukua picha ya baba yenu kabisa?
Yeah. Like some are duplicate, lakini he is my brother.
He is your brother.
Yes.
We! So wewe unajua Kikisii?
Najua Kikisii sana.
Lakini Steve hajui Kikisii?
Ndio ajui Kikisii, but amelelewa kwingine.
Okay, like it happen aje? Hebu nielezee ni.
So the twist ni my mother na mama ya Steve, they were friends. Unaona? Like ni wase walikuwa wameaminiana kabisa.
Unasema hebu ngoja kwanza. Unajua sitaki utupe vipindi. Hapa Pasta Show kenye tunachukia ni vipindi. Unajua kuongea Kikisii?
Najua kuongea Kikisii.
Hebu shika hii mic. Ambia watu welcome to Pasta Show. Waambie karibu sana na wachukue viti za kwanza, katikati na za mwisho na Kikisii.
Haya, haya, abantu baminto karibu ase Pasta Show. Bari more maega, more bosio, karansa motegerere, toba amang'ana amaya. Karibu.
Hiyo sasa mwambie wakalie viti za kwanza ama.
Kabisa bana.
Unajua hapa kenye tunatupeni ni vipindi. Haya, ulikuwa unatuelezea story.
Nilikuwa nakuelezea story.
Endelea na story.
Sasa Stano, mimi na Steve We are brothers. Na it came like my mother and her mother walikuwa mabeshte sana. Her mother alikuwa ni mwalimu.
His mother.
Alikuwa mwalimu. So I'm talking about the mother to Steve.
To Steve.
Yes. Mother to Steve alikuwa mwalimu. And my mother alikuwa anaishi teachers quarters. Do you know, like in a secondary school ama like a boarding school, kulikuwa na ile kitu inaitwa teachers quarter. Did you ever pass that life?
Yeah, I saw it. You know, I was in Kigumo Bendera and I have passed that life.
Huh. Wow. Okay. My mother hakuwa na kazi yoyote. My mother was a wife to my father because my father was a teacher too in Kisii, a school known Magena Secondary School.
Magena, Kisii Magena.
Yeah, Magena Secondary School. So after like this tu kujuana, because walikuwa wanajuana hapo teachers compound, women, moshene, kupiga moshene moshene, like in several years they became friends. After became friends,
Now your mother and Mama Steve.
yes, they were friends. And no, not this. My mother was just a wife, a housewife from alikuwa ameolewa na babangu.
Was just a housewife. Alikuwa ameolewa sasa na babako.
And also my father was a teacher in the same same school.
In the same same school.
Yes.
Okay.
So that it came like my mother and Steve's mother, they were become friends, like even they shared even secrets, deeper secrets.
Na wamejuania teachers quarter.
Teachers quarter. After like for 5 years, because in our culture, Agusi culture, like nobody should move like even 2 years minus having a daughter or a son.
Hebu ngoja kwanza. What's the name of your dad?
My father's name is Njoroge.
Njoroge.
Yes.
He is a Kikuyu.
He's a Kikuyu, pure Kikuyu. Yes.
So Kisii alikuwa anafanya nini?
Alikuwa mwalimu. He was a teacher.
Oh, he was a teacher.
By the way, he was a English literature teacher.
English literature teacher.
Yes. So this time, my mother and my father had shame because hawakuwa na mtoto for 5 good years, dating five in marriage, not dating, by the way, in marriage.
5 good years. In marriage.
Yes. So in our culture it is like yani wewe ni mtu bure bila kuwa na mtoto, bila kuwa na mtoto. So my father, he was pushed by the elder brothers and my mother was pushed by his sisters and his mother, we kwani huku na mtoto? So my mother decided, because hakuwa na uwezo wa kuzaa, because I've told you my mother and the mother to Steve had to share secrets. This time my close friends.
They were close friends.
And this time aliamua yeye mwenyewe to go down, aambie Mama Steve, "I need your assistance."
Who now?
My mother.
Your mother.
Yes.
Okay.
He needed assistance. So they had to sit down minus my father. Akaanza kumweleza ya kwamba niko na shida na naomba unisaidie. Akamuuliza shida gani? Akamwambia ya kwamba saa hii venye niko hivi mimi sina mtoto na jamii inaniona aje bila mtoto.
Yeah, I can relate, eh?
Yeah.
Because you know, in the African tradition, when you don't have a daughter or a son, na mmekaa kwa marriage for 5 years, I know it's a hard thing.
It's a hard thing.
It's pressure after pressure.
Yeah. Do you see how the society inaweza kuona?
Yeah.
Inakuona kama mtu we ni mwizi, mchawi, unaona kitu kaa hiyo?
Yeah. Yeah.
That's the relation.
Wanasema oh, ni kurogwa.
Yeah. So my mother had to sit bitterly, anaeleza Mama Steve ya kwamba naomba unisaidie. So they came up with a solution ya kwamba anaweza mbebea mtoto.
Wait.
Yes.
Melki Ombare Njoroge.
Yes. Yes, Tano.
Close friends.
Yes.
Wameenda wameketi chini, akamwambia nibebe mtoto for the sake of ya kuficha shame.
Kabisa. Yes. So my father hakuwa anajua anything. So after my father alikuwa ametoka class that evening, ndio mama alienda kumwambia, "Do you know hii kitu bila kuwa na mtoto ni shida, because the society inakuona like kama mtu mwenye haujiwezi."
Yeah.
And my father akamwambia, "What's your solution?" Akamwambia, "Nimeongea na Mama Steve ya kwamba anaweza tubebea mtoto, unaweza donate sperm yako aekewe atubebee mtoto." Ikakuwa tashwishi sana kwa mzae. Mzae unajua ni wale typical teachers, the English teacher.
Yeah. The English teacher, I can relate.
Yeah. Anaweza kuwa mtu anakasirika, but because he had that love for my mother, akamwambia, "I'll do that."
Yeah.
And then they came down, the three of them now. Previously they were two, my mother and mother to Steve.
Yeah. Aha, endelea.
So afterwards my father wakakaa chini. After kukaa chini wakaagree ya kwamba atatoa sperm yake, atapatia mama Steve awabebe mtoto.
Wah! Na kwani story inaenda aje? Na umesema si kipindi.
Si kipindi, si drama, it was documented.
Aha. Aha.
Iliandikwa chini, signatures zikawekwa.
Aha.
Ni venye sikubeba. I have the documents.
Aha.
Yeah. Zikaandikwa chini, wakaagree tambebea. So after like 3 months, so unajua after the process imefanywa, sperm imetolewa, kila kitu imefanywa. After 3 months, kwanza hata ikufika 3 months, ilikuwa after 2 months, because Mama Steve alikuwa na high productivity, hormone stimulation package ilikuwa juu, akashika ball.
Aha. Akashika ball very fast.
Ball very fast. And after like one month, my mom, my real mom, she was pregnant too.
Ngoja.
Ask me.
Ngoja. Amekaa 5 years.
5 years.
Hana mtoto.
Ana mtoto.
Then ameenda ameongea na rafiki yake, amemwambia kama nisaidie hapa. Rafiki yake ameitikia.
Ameitikia kabisa.
Everything imehappen. Ameshika ball. Immediately. Huyu mwingine naye mamako ameshika ball.
Ameshika ball. It was like a twist. Two faces. Ni gari na gari zinaangaliana.
Huh?
Gari na gari zinaangaliana. Niambie. Gari na gari zikiangaliana, zikikuja na speed zitafanya nini? Zita crash.
Wah!
Unanipata?
Aha.
Na nilikwambia si drama.
Ni ukweli, si kipindi.
Ah ah. Ah ah.
Aha.
Ni true.
Unajua first, eh? I know pia ulishangaa nilikucall aje. Juu mimi sikuwa na namba yako. Najua labda huko unanijua. I reached to Steve, guys, eh? And I had to ask Steve, do you have a brother or a sister? He told me he has a brother in Kisii. I took an action and nikakucall very fast.
Yeah.
Na umekam hapa hivi with a very immediate, with a very short time, eh?
Yes.
So continue with the story.
Okay. After my mom kueleza babangu ya kwamba niko na ball, it was like a celebration. It was a feast.
Yeah.
Of course a feast. Mimi nina
Sasa babako sasa amekaa 5 years bila mtoto kwa marriage, na mtoto amekuja na mwingine hakuja.
bila mtoto. Eh. Yes.
So between you and Steve, who is older?
It's Steve.
Steve, by how many months?
Yes. By 2 months.
2 months.
Yes, 2 months.
Aha.
So after like, do you know, in a school teachers are like the society. Do you know that? After the society realizing that my father had a kid yenye mamangu amebeba mimi, mamangu alifurahi sana. Wanakijiji walikuja, alichinja mbuzi, ng'ombe, watu wakasherehekea shule mzima hadi wanafunzi.
Aha.
Ehe.
Sasa ako teachers quarter, so everybody amesherehekea, anakuja.
Teachers quarter amesherehekea kijiji mzima sasa.
Aha.
So ilikuja like babangu ataweza aje kulea these two families? It was like a task to my mother. My mother was down, sitting down, akijiuliza, guy.
Hebu first nikuulize.
Yes.
Kuna kitu tuliambiwa na somebody by the name Yuzi. What's the real name of Steve?
Steve anaitwa Steve Williams.
Aha.
Yes.
Na Ken, what about Ken?
Ken, hiyo ni ile alikuwa amepatia.
Aha.
Oh, Ken is the real name.
Ken is the real name.
The real name.
Aha.
Steve ni ile amejulikana mtaani, do you know?
Aha.
Eh, mtaani, jina ya mtaa tu.
So Steve si jina yake real.
Ah, ah.
Jina yake real ni Ken.
Ni Ken.
Ken?
Ken Williams.
Ken Williams.
Yes.
The surname?
The surname ni Ken Williams Njoroge.
Aha.
Yes.
Okay.
Hapa ni unashangaa yeye hakuitwa jina ya Kikisii.
Exactly.
Like me, Obare, jina ya Kikisii. Unanipata?
Yeah.
I think sijakuacha nyuma.
Tunaendelea pamoja, tuko pamoja.
Tuko haya kabisa. After sasa mamangu amekumbwa na mawazo, and you know my mother was a housewife. My father was a teacher and Mama Steve was a teacher too.
Was a teacher.
So like wanashangaa if like kama ningelikuwa natokea mimi ningekuwa mkubwa, like kulevelize hizo the two things ilikuwa ni two different worlds, because my mom Is not working. My dad is working and the mother to Steve is working. And you know my father has donated the sperm to mother to Steve. Okay? So the aim of
Na aim ya kudonate sperm si ati alikuwa amoe.
Ilikuwa bebe mamangu mtoto akifika like 13 years amulete kwetu, mamangu sasa na babangu wamlee. Yeah. Yeye unaona akifika age of like 13, 10 to 13 years.
Akifika age of?
Hapo sasa mtoto ndiye angeletwa kwa familia yetu, mama na baba wamlee.
Wamlee.
But when you get uko na mtoto wako sasa, huu ni mamangu sasa anajiuliza, niko na mtoto na kuna mwingine nje, lakini si damu yangu, ni damu ya baba, ni ya bwana yangu. There's a thing that I was deriving, like these two people are in different worlds because huyu ana kazi, huyu mwingine ako na kazi. Niambie sasa, kama ingekuwa wewe unafikiria aje? Nani angekuwa favored hapa?
Of course mwenye hana kazi.
Mwenye hana kazi angekuwa favored because yeye hana kazi, because people are looking wenye wako na kazi.
Oh yeah, by the way, for money.
Yeah, for money. But it came to a sudden, like babangu amepatiwa transfer. Do you remember he was a teacher?
Yeah, he was a teacher.
He was a teacher.
English and literature.
English a teacher. He was given a transfer to Nakuru. To Nakuru, a place called Menengai.
Wait a bit.
Yes.
Menengai now for the third time.
Yes.
Nakuru Menengai for the third time.
Yeah. Yep.
Let's go on.
Okay. After like 2 months, mother of Steve was given also a transfer to Nakuru.
To Nakuru.
Yes. Ask me how.
How?
Because alikuwa na mtoto wa baba yangu.
Oh, so ikakuwa sasa like ameenda kuomba, ni yeye aliomba transfer ama alipewa transfer?
Aliomba transfer.
Aliomba transfer on basis of family issues.
Yes. Family issues now. My mother, because alikuwa like a housewife, we were left there. But what I can testify now today, my father supported me mpaka mahali nimefika sasa.
So he supports you since you were born, but hakumulea.
Yes. My father was akuwa karibu na mimi, akuwa na karibu na mimi niseme, I had my father mwenye my father wakati alipewa transfer akaenda Menengai na the mother to, na mama Steve walienda tu hivyo.
Are you in good terms with Steve?
Yes. He's my brother.
Do you have any other brother or sister?
No. I have only one brother by the name Steve. Do you?
By the name Steve?
Yeah. The Englishman said, blood is thicker than water.
Than water.
That is why I testify today. I love my brother and I have only one brother, no other sister.
What? Guys, remember this is a triple S story, which is becoming complicated day in, day out. Now we have a brother to Steve. Mumesikia how he got himself to be a brother to Steve. What? Hey, kwani tuko nchi ingine? So, Melki,
Yes.
I want to ask you this very categorical question.
Ask me.
Do you watch the Triple S story, or have you ever heard about the Triple S story?
Yeah.
Have you seen what Steve has been going through?
Yes, of course.
What's your take on that?
I'm very emotional. And yani inaniuma sana because there is someone by the name Doreen.
Doreen, you know her?
Nimemsikia? Yeah. And there's a guy by the name Shiba ama Yeah, Shiba.
Shiba, yeah.
That is the guys I'm talking about.
So first I want to ask you this question. Steve came out clear that he was supporting Doreen's daughter for 1.5 good months, sending 20,000 every month.
Yeah.
But he came to realize that the daughter is not his. Huyo mtoto si wake. He got into a relationship with Shiba. Na after a very short period of time, Shiba is gone with Yuzi.
Yes.
First, have you heard about Yuzi?
Yes.
Umemsikia?
Nimemsikia. Hata kama hatujaipatana na yeye, lakini nimemsikia.
Yuzi was your brother's best friend since ile time alitoka Kisii.
Kisii. Yes.
Hiyo time walienda Menengai, Yuzi na Steve walilelewa pamoja in Menengai.
Yes.
Right now we came to realize that Doreen, who was Steve's fiancée, is Yuzi's sister.
Yeah. I'm not getting you very well. So
You are not getting me. I mean this, eh?
explain it deeper for me now.
Steve and Yuzi, they were close friends since childhood.
Yeah. Childhood.
Umeelewa?
Since ametoka Kisii.
Exactly.
Uh-huh.
After Steve kutoka Menengai, akakuja Nairobi, akakuja akapatana na fiancé anaitwa Doreen. Doreen ambaye Steve thought walipata mtoto pamoja. Umeelewa? Ambaye alikuja kurealize after hii story imechipuka kwamba sio mtoto wake. But tumekuja kujua kwamba Doreen and Yuzi are a brother and a sister. You get it?
I get it now.
Steve akaenda to an extent ya kupata a fiancé mwingine ambaye anaitwa Shiba.
Yeah.
She's a girl from Uganda.
Yeah.
You get me?
Yes.
The girl from Uganda. They got into a relationship, but right now your brother is being revenged on by a city politician by the name Maxwell. First, do you support your brother in this hii vita yote? Kwa hii vita yote unamsupport?
Si ndio? Yes, I do support my brother. Whether he's wrong or right. Once nilikuambia ya kwamba blood is thicker than water, brotherhood. Bro code. That is the thing. My brother is always right.
So first, sasa nikuuliza hii swali.
Yes. Niulize.
Unaweza taka kuambia Yuzi aje mwenye uchukulia brother yako fiancés?
Yuzi naweza mwambia hivi.
Na ukumbuke they were very close friends since childhood.
Mabeshte hawafanyangi vitu kama hizo. These two people wamegrow pamoja. Ukiwa beshte, Stano for example, you are my beshte, si ndio? Kabisa ile tunaaminiana. Hakuna haja like unakuja unanichukulia manzi. Hiyo make sense kabisa. You know? Ndio naambia Yuzi hivi. You as a man and you as a beshte, that was not the right thing to do.
First nikuulize hii swali because I know you know Steve more better than us all hapa hivi.
Yes.
Is Steve a millionaire?
Yes, Steve is a millionaire.
He's a millionaire.
Yes, he's a millionaire.
He has businesses and money.
Businesses. Yeah. That's why I'm proud of him. Yes.
Well, guys, this is the Triple S story. Go follow me on Instagram. What do you think about this whole saga? Remember the deep secret number 2 coming in a short while. I'm Stano, and of course you're watching the Triple S story. I was with Melky Obare Njoroge. He has explained to us how everything happened, that him and his brother Steve got separated. Right now, he is a Kisii. Steve is a Kikuyu. He knows how to speak in Kisii. I don't know if Steve knows how to speak in Kikuyu, but what I know and I'm sure, Steve don't know how to speak in Kisii at all. So, ambia watu tupatane the next episode na Kikisii.
Haya haya, abantu ba minto tumerane the next episode ya Triple S story in a short while. Thank you.
Woo!